Ni reforms. Mheshimiwa Rais anazo zile R zake nne. Moja kati ya zile R nne ni reforms. Tuna kazi kubwa ya kufanya reforms nyingi sana kwenye wizara hii ambazo zinalenga katika kumhudumia Mtanzania. Mifumo ya ICT, ya TEHAMA, upimaji wetu, nchi inatakiwa kupimwa, nchi inatakiwa kupangwa ili kupunguza migogoro. Mwingine atakwambia mbona hapo ameshapangwa? Kuna replanning as well. Sababu mpango huo unaweza kumefanyika zamani, hauendani na mazingira ya sasa. Kwa lazima kila mnachokifanya mjue kwamba waziri huyu amekuja anafanya kazi kubwa ya kumsaidia rais kwenye R ya reforms kwenye sekta ya ardhi. Lazima tufanye mabadiliko makubwa ili tutengeneze mazingira ya makazi tunayoyatengeneza, ya ardhi tunayoisimamia iwe katika sura ambayo inaenda kumsaidia Mtanzania wa leo na miaka 50 100 ijayo. Kwa niwaombe wakati wote muwe tayari kwa mabadiliko, muwe tayari kwa reforms, muwe tayari kwa changes ambazo zitakuwa communicated kwenu, lakini na nyinyi mtashiriki kwa maana ya kuwasikiliza. Bahati mbaya kikao hiki lazima tutafanya kikao kingine, kamishna tutakubaliana siku moja Jumamosi au Jumapili tukae ili tupate muda mwingi zaidi wa kuzungumza. Kwa mjitahidi sana huduma kwa wateja. Kauli, mtu anaweza akapata huduma nzuri, lakini kauli yako ikamfanya ile huduma iwe mbaya. Kwa mjitahidi majibu yenu mnayojibu wananchi yawe katika sura ya kuwa counsel ili waweze ku calm down, kuwa na subra na kuweza kuelezea. Inawezekana jambo liko nje ya uwezo wako, wewe ndio unajua sheria ya ardhi, wewe ndio unajua maana encumbrances. So unamueleza mwananchi jambo lako la encumbrance haliwezi kufanyika, lazima umuelezee kwa lugha ambayo mwananchi anaweza akaelewa, ili akitoka pale atoke anajua anasubiri kwa muda gani. Na zile njoo kesho, njoo kesho, basi mjitahidi kuzitengeneza ambazo ziko more professional. Mwambie mtu njoo tarehe 15 Oktoba, ajue akija atakuta jambo lake limekamilika.